Thank you so much, our good viewers. My name is Babu Mkongwe. Karibu sana leo kwenye kipindi chetu cha Je Wamjua. So we are in the house and hii ni ile kipindi ambayo inakujanga every week, once in a week, ambapo tunaleta wale wageni ambao kidogo umekuwa ukiwasikia, umekuwa ukiwaona mahali, ama wengine labda hujawahi waona lakini umekuwa ukiwasikia. Leo tunakuwaletea live ndani ya Dimpact TV. Naitwa Babu Mkongwe Kigogo. Anavyochechemea. Karibu sana. Uko fiti?
Kabisa kabisa kabisa.
Bana, naona wewe umeshiba, wewe unaendelea kukunywa tu.
Eh, thank you so much.
Karibu sana ndani ya nyumba. Najua watu kidogo wanaweza kuwa wanakusikia kwa majina, unaweza tu kujitambulisha, ndio itakuwa kwa faida ya mtazamaji wetu.
Kwa majina naitwa Moses Oseko ama Marita.
Marita ndo watu wanajua.
Ama Marita.
Marita ni jina ya ukoo ama ni inakuwaje Marita hii?
Yes. Hii Marita nafikiri inaweza kuwa ya ukoo sababu my grandfather alikuwa anaitwa Marita.
Unafikiria? Marita imetoka pale.
So hiyo jina iko hapo.
Karibu sana ndani ya nyumba mtazamaji, tuko na Moses Oseko Marita, lakini wengi wanamjua tu kama Marita. Kwa faida bado kwa ya wale ambao wakujui, Marita ni nani? Mbali na jina sasa.
Marita, so Marita imejulikana saswa kikazi. Mi nafanya na niko sana sana katika maeneo ya production, sana sana production ya nyimbo.
Okay.
Nilianza kama audio producer, baadaye nikakuja nika incorporate video producer.
Okay.
So I do both audio and video. So hiyo brand ndio inaitwa Marita Production.
Okay.
So the label ambaye inajulikana inatumika sana ni Marita Production.
We ni producer.
Yeah.
We unafanya audio, unafanya video, yote mbili.
Yes. Nafanya zote.
Asante sana mtazamaji, na kuambia utapenda sana. Tuko na producer Marita mwenyewe, labda umekuwa ukimsikiza, leo tuko naye ndani ya nyumba. Producer, safari ilianzia wapi?
Hii safari, unajua kila kitu ambacho unapata unafanya ukiwa mkubwa kinakuanga na kinaanzia sana sana ukifuatilia ukiwa ukigrow ulikuwa na interest fulani, hata kama huku umeitilia manani, later on unakuja kuitilia manani unapoendelea kugrow.
Yes.
So mimi nimeanza tu katika enzi za shule, nilikuwa napiga piga piano, lakini si ati nilikuwa nimemajor sana katika mambo serious nayo. Nilikuwa na participate hizi zinaitwa music festival zile za mashuleni zile, nilikuwa na tu hizo my interest hizo sana sana, but I was not in my mind, sikuwa na nia ati kwanza nikigrow hiyo ndio itakuwa my whatever, but nilikuwa na hiyo interest.
Oh, drama.
So nilipo grow nikakuja nikaanza kupiga piano pale shule, nikaenda
Asa shule gani ulisomea?
shule zenye nimesomea yenye nimemalizia katika primary level ilikuwa ni Mount Sinai, na yenye nilimalizia nikiwa katika secondary level ilikuwa inaitwa Mumbuni Boys, Mumbuni Mixed.
Yaani Mount Sinai iko Nairobi ama?
Mount Sinai iko hapa Kisii, iko Kisii mahali panaitwaje?
Oh.
Unajua I used to come, nilikuwa nakujanga Kisii, nilikuwa naletwa na gari na alafu niliingia towards the end, sikuanzia huko.
Miaka imeisha sana. Oh. Ngoja ngoja producer, ngoja, unanipeleka mbio sana. Kukulia kwako hujakulia Kisii ama yani haujaishi Kisii?
Hapana, hata wakati wa shule nilikuja kumalizia tu.
Oh.
Unaona, mwenye hiyo shule was a friend to my mom, so akamwelezea mama, si unipatie mtoto wako shule ambayo nimeianzisha pale, tunafanya class 8 for the first time.
Oh.
So I was in another school in Nairobi, a public school.
Okay. Kijana wa mtaa.
So mama akaamua, ilikuwa boarding school, akasema hii mwaka aenda usome.
Yes.
So I used to come from Nairobi to Kisii.
Oh.
Unakumbuka hizi kulikuwa na gari zinatoka Nairobi kuja Kisii zinaitwa Akamba.
Aha, Akamba.
Akamba ilikuwa inakuja exactly
Hii miaka ni mingi bwana. Kama ni enzi za miaka hawa vijana I think wamekuta kina Nyamira, kina Utange, sasa ndo zimekuja.
Akamba ilikuwa inakuja Kisii 12 hours.
Yes.
Haikuwa inadanganya, na hii barabara ya Narok yenye watu wanatumia haikuanga. Hapana. Akamba ilikuwa unakaa unajua 12 hours itaisha. Alafu unaenda paka shule, tena unarudi Akamba, umebukiwa, unapanda Akamba tena back to Nairobi. Na ni kama nilienda mara mbili. Si unajua session shule ikifungwa na kufunguliwa.
Yes.
So the school I did not stay that much kwa hiyo shule. So life yangu mimi nimekulia Mombasa, mahali panaitwa Changamwe.
Oh.
That is my life, my nikigrow huko ndo nimekuwa.
Lakini wewe haswa ni Mkisii.
Yeah, mimi ni Mkisii kabisa. Mimi ni Mkisii.
Hata ukai Mkisii unajua.
Mimi ni Mkisii kabisa.
Haukai hata Mkisii hata kidogo.
So utoto wangu mpaka around 12 years hapo nilikuwa Mombasa.
Yes.
Mama akaja akapatiwa transfer kuja Nairobi. That's how we came to Nairobi. Mzae alibaki Mombasa because alikuwa anafanya huko. That's why tulienda huko. So ikabidi wa agree nani ataenda na nani, ndio wakati mzae ana visit huko anakuwa sasa, unajua obvious hakuna mzazi atasema tuache watoto wakae na baba na mama ako, baba hata kupikia chakula.
Hiyo ni dhana tu lakini sawa tu.
Utakula hoteli. Unajua wacha mababa siku hizi, baba wa siku hizi wako sawa, wanajua kupika.
Wa digital wanajielewa.
Unajua kitambo mababa wa kitambo mpaka kwa nyumba kiti yake akue asikue, kujae kusijae, kiti yake isiguzwe.
Hakuna mtu anakalia. By the way, kuna wazee nimeona siku hizi hata wanakuanga bado maisha wako. Kuna wachache ambao wamebaki kwamba hata kikombe chake, kuna ile sahani yake hakuna mtu ambaye atagusa.
Sasa huyo sasa huyo atakupikia chakula akiwe. Umeacha tu ya kupikia chakula. Yaani nyumba ilikuwa inajaa lakini hiyo kiti ya mzaa isiguzwe.
Iziguzwe.
Na yuko labda ako safari arudi hiyo siku.
Ala, imagine.
Lakini hiyo kiti mumefinyana kwa nyumba, mmesweat mpaka lakini hiyo kiti. Alafu sasa I remember kuna anko yangu pia alikuwa na hiyo tabia.
Okay.
Na alikuwa amejenga ile geti ya mabati. Unakumbuka geti za mabati zikifunguliwa unasikia kege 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 kege.
Haziko zimewekwa grease.
So nilitembea hapo kwa anti yangu, ikawa hiyo kiti sasa ile anko hayuko, mnakaa kaa hapo mnaruka mkisikia geti hapo nje kege kege.
Na kulikuwa tena na alarm fulani ulikuwa unasikia kwamba amefika.
Hiyo kege unachungulia dirisha. Yeah.
Marita, after that sasa kutoka hapo
I came to Nairobi, nikajoin hizo shule za Nairobi, nikakuja
Kweli wewe ni kijana wa mtaa. Kijana wa mtaa.
nika grow hapo, ni huyo mimi nikakuja nikaingia form 1. So wakati nimeingia form 1, mama akapass.
Pole.
Wakati mama alipass, so kulikuwa unajua family zinakuanga na issues. Walikuwa tu na issues, alafu kuna venye ilibidi mama apelekwe kwao. Sasa sehemu za Magena huko.
Okay.
Mama akapelekwa kwao, akazikwa pale kwa sababu unajua taratibu na mila lazima zinafuatwa. Juu lazima kuwe na makubaliano, kuwe na umelipa mahari nini, so hizo vitu zinahalalisha msichana kuzikwa kwa mvulana.
Kuzikwa kwao.
So hizo ni issues mingi. So unaona sasa form 1 bado wewe ni young, hauitwi utoe maoni.
Ni bado. Lakini bado uliipata hiyo reality ya kukua hit na kukosa mzazi ama bado uko umejua bado vitu?
Sasa alafu another challenge, sisi tumelelewa tu boarding school, boarding school, boarding from the word go, kutoka class 4 mpaka the end of form 4, boarding, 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 boarding. Sasa ikawa issues zenye zinaendelea huko sisi hatujui sana. Juu unajua hiyo wakati mtu ulikuwa unapiga miezi 3 unakuja nyumbani mwezi moja. Piga miezi 3 second term, hazikuwa kama sasa unapata zimetofautiana sana. So sisi hatuko naishi tunajua. So hata wakati madhe amepass bado tuko shule. Tuko shule, madhe amepass, sisi hatujui. Sasa ni ile mwalimu amepigiwa simu ameambiwa, hey, kuko hivi na hivi na hivi na hivi. Mwalimu naye amekuja class, anakumbuka wakati walikuwa nakuambia mwalimu class teacher alikuja class, alafu akaniambia umeitwa pale na ilikuwa ni principal. Kuitwa, kumbe ilikuwa tu ni kunitoa kwa class ndiye aelezee class ndio wakuje kujua venye wataniambia. Kufika nikaambiwa nirudi class. So wewe unaingia class wote wako na information.
Wow.
Huyu mmoja wetu kuna venye amepata msiba nini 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 nini, au umerelax pale.
Amepass.
Auntie akakuja shuleni. Auntie kuja shuleni. Mimi nimetoka Nairobi mpaka Kisii sijajua bado. Kuja tu, kuja tu. Tukafika Kiambu. Kiambu kuna auntie yangu alikuwa anakaa Kiambu town, ni daktari. Sasa tumefika Kiambu bado hatujaambiwa chochote, so hujui nini kinaendelea.
Yaani umetolewa shule bila kwa hata huku sense kitu.
Kidogo kidogo. Kidogo kidogo nikaona ndugu zangu wamekuja. So si wanatu assemble kwanza, naona ndugu zangu wamefika. Kashindwa kwani shule haijafungwa, tumekuja nyumbani, nini kinaendelea? Nini kinaendelea ama kuna shida? Unajua sasa haufikiriangi, hakuna mtu anafikiria ati ama mtu fulani amekufa.
Sure. Bana bado ulikuwa mchanga pia.
Huwezi fikiria hivyo, huwezi fikiria hivyo. Si tumetulia, tumetulia.
Lakini ngoja Marita, uliingia class au kurealize muda ambao imekuwa tense?
Nilikuja kujua sasa nikirudi baadaye. Walikuwa washaambiwa. Sasa hiyo story inakuja kupata after the burial when I came back to school.
Oh.
Unaona? So sisi tumeenda, naona ndugu yangu amekuja, nini alikuwa anafanya utalii.
Kidogo naona watu wamekuja. Alafu sasa badala watu waambie, mtu anakuja sasa, wenye hawajui kama tumeambiwa, mtu anakuja anakuambia aki pole pole. Sasa hujui pole ni ya nini. Mtu anaingia tu kwa mlango, pole sana, pole sana, pole sana. Unaambiwa pole, haujui chochote. The person telling you pole is assuming you already know, na ajui hujaambiwa. Ndio sasa hapa kuna shida. But we left mom kama alikuwa mgonjwa.
Okay.
So ndio sasa ikakuja kuhit vizuri.
Lakini hata kufikao bado hakuna kitu imeclick.
Hizo pole ndio zilianza sasa kuleta kuna shida hapa, kuna shida.
Oh.
Ndio wakatueleza, wakatafuta venye walitueleza, wakatueleza. So sisi tukakaa hapo Kiambu. Tukakaa Kiambu. She passed on November, ilikuwa November on a first. Na hiyo enzi watu walikuwa wanakaa wiki mbili, so alikuwa apumzi hapo azikwe 14.
Hapa Kisii lakini.
Kisii pale Magena. Sasa unajua shule iko mbali, shule iko Machakos. Na hiyo ni ile enzi yenye unajua, but fare zilikuwa kidogo. Lakini unaangalia watu kutoka Machakos za shule wakuja kuwakilisha, ilibidi tu watu wachache. Walimu tu wakuje, wanafunzi kama sasa unaweza pata wanafunzi wanaweza kuja na school bus. So that is how it now came kwa hii reality ya Kisii.
How did you accept hiyo wakati unaambiwa kwamba mama ashapumzika? How did you took it?
Unajua kitu inakuanga inategemea ile age mtu yuko. Kuna ile age mtu yuko, unapopatiwa ujumbe, kuna wakati unaweza patiwa ujumbe ikuwe na uzito kulingana na kuelewa kwako kwa maisha na pia mazoea. Nakumbuka kuna mahali nimesema we never used to stay so much. Unakuja kidogo umeenda shule, unakuja kidogo umeenda kidogo. So ndio ilituuma. Naona ilituuma. Kukawa na ups and downs, mzae sijui amesema nini nini, kuko hivi kuko hivi. Yani in short kulikuwa na lot going on at that moment. So it was not even allowing you time to take in the news. Because you are going here, you are going here, kesho tunaenda huku, kesho tunaenda huku. Na wacha nikwambie, sometimes ni mzuri mzazi akiwa mkulima, because vitu zake zitakusanywa haraka haraka na zielewe. So unajua wakati mtu anafanya kazi ambayo iko na state fulani ambapo lazima tuingie hapa, we record this, we do this, we do this, alafu unajua nowadays system ya next of kin, nene, letter certificate ya nini, bla bla bla.
Zieleweke. Okay.
So those stuff were going around a lot. Kesho mnaambiwa tunaenda huku, tunaenda huku, tunaenda huku, wewe ndio, I'm the eldest, wewe ndio unafaa uende huku, wewe ndio unafaa uende huku.
Okay.
So ulikuwa unapelekwa tu kama puppet, uko huku, uko huku, uko huku. And mama alikuwa na wazungu paka wa ng'ambo.
Oh.
So they were also wanted, they wanted to attend. Unapata pia wako na wanauliza, na unajua ndio wajue ni kweli, unawekwa pale uongee. Na ni ile enzi ya mabarua, unaongea, mtu anatuma barua, you have to reply to the letter. So we ina replyiwa tu pale, unasema, unaambiwa tumeandika hivi, tumeandika hivi, we utasema yes tu. So there was a lot going on before the 14th ifike, kulikuwa na staffs nyingi. So nakumbuka hata tulitoka Nairobi kuja sasa Kisii. Sasa tulipatiwa gari kutoka mahali alikuwa kazini na staff wenye walikuwa wanafanya na wao.
Okay.
Tukakuja tu polepole, tukakuja polepole, tukafika mahali. Sasa wakati sasa tumefika ushago, ndio hiyo reality sasa ikakuja sasa.
Oh, ehe.
Unajua Nairobi a lot was going on, a lot was going on.
Kuna ile starehe starehe mingi mingi pale.
Sasa Kisii ukifika ndio unajua. Alafu sasa wacha nikushtue. Sijaienda kwa kina mama. So ninaenda place sijui, hatujai, sisi sote hatujaienda huko.
Oh.
Tunaenda place hatujui, tunapatana na watu hatujui.
Okay.
Ni aunties, unasikia this is your aunt, this is so and so, this is so and so, hapa ndio kwa kina nani, hapa ndio kwa kina nani, hapa ndio kwa kina nani, unaona?
Uko dunia yako yenye hata hakuna.
Because sasa mimi hadi today wananiita junior because waliniona nikiwa mdogo. Na ni kama mama alikuwa ananibeba. So wakati mama alitoka, nimerudi sasa ni matanga sasa. Ni matanga sasa nimekuja. So sikuwa najua hiyo Magena, sikuwa najua hiyo nini. Hata wakati nilitoka matanga, nilispend another 13 years before I even went back.
Wa?
So I was going kwa kina mama, lakini naenda nikiuliza watu, kulikuwa na boma hapa inaitwa kwa Marita, iko wapi? Na unaenda kwenu sasa. It looked awkward. Mpaka unapatana na auntie yako, unabisha mlango juu sasa unajua hiyo difference ya miaka, umekuwa mkubwa, resemblance kidogo imepotea, lakini haipotei sana.
Imepotea.
Unabisha, nikaambiwa ni pale, nikabisha. Auntie amesimama kwa mlango amekuangalia hivi. Habari kwa Kikisii. Habari.
Na bado mlikuwa watu wa mtaa, Kizigara Kikisii labda ungekuwa hujui.
Habari.
Mzuri, umepotea. Akaniuliza, karibu karibu. Unajua Mkisii, uzuri wa Mkisii, ukienda tu kwake atakukaribisha, atakaa chini, ndio baadaye baada ya kukaa chini ndio akuulize na kiwa unakuacha.
Aye.
So ndio namwambia mimi ni mtoto wa mama alikuwa anaitwa mimi ni mtoto wa Melen. Yeah? Akakuwa akashtuka, Junior, kwani umekuwa kikubwa nini? Sasa hiyo ndio the second time nilienda huko.
Aye.
Na the rest is history.
Kweli safari is history. I tell you, thank you so much our good viewers. My name is Babu Mkongwe. Tuko na producer Marita ambapo anatupatia story yake, na unafaa usikize hii story kwa sababu ndo tunaanza kuweka ama kualika mkoko. Ndo bado chakula hakijaiva, ndo bado ninaweka unga. Marita, pole kwanza kwa kumpoteza mama. Kwenye hii hafla kidogo tu ningetamani kujua baba alikuja mazishi?
Siwezi kataa alikuja. But unajua ndio mama azikwe kwao, it was not an agreement, it was kuvutana vutana.
Yes.
So hata kama alifika, maybe, naweza sema tu to bring the whole story to one statement, familia ziko na mambo mengi.
Short. Yes.
He had wanted mama aende kuzikwa huku na hawa anasema azikwe huku, na by the end of the day sababu anazikwa kwao ni kumaanisha hawa ndio walishinda. So even though he came, it may not be impactful kwamba yuko hapo nini, because some people will paint a different picture.
That much impact.
Some people will even stand and paint a different picture. You kwairito mwana ito toramwakanira chiombe sijui nini, yani ina look like an attack.
Yeah, sure.
So he did not participate a lot. Hata ni kama nafikiri alitoka mapema kukaa mpaka mwisho.
Okay.
Yeah, haikukaa mpaka mwisho.
Wah, but it's fine. Umemaliza safari ya mama. Sasa safari yako ya kuendelea hivi na uproducer na imekuwa namna gani?
So why have I brought about that story? Because to my understanding, hapo ndio mambo yalibadilika. Kwa sababu production that I'm doing today, it is a second thought. It was not the first one.
Okay.
The first one was when my mom was alive. I want to be a doctor, I want to be a what, I want to be a what, I want, unajua mzazi venye anaweza.
Oh yeah, sure.
So production that I'm doing today, it is a self interest ambao nimeichimbia, nimeipalilia peke yangu. Because umereach a point, I'm not simwekee yote makosa, but imefika point umepata uko peke yako.
Sure.
What can you do? What can you deliver?
Okay.
What can you avail? So I nika happen tu ndio huyo mi Nairobi pale baada ya masomo masomo, nimeingia church, nimepiga piano.
Oh, pia unapiga piano.
Kupiga piano,
Oh, by that time.
pastor amekuja, asante sana, amenipatia 500.
Okay.
I was like, kwani mtu anaweza piga keyboard apewe 500? Sasa interest sasa imeanza sasa mimi naona sina kitu. Mimi naona sina kitu.
Na 500 by that time ilikuwa mingi, 500.
Sina kitu. Sasa ikakuja tena, alafu ananiambia, alafu ni kama ni Mungu, because before nipige piano niko pale Nairobi na zurura zurura, I was not even going to church.
Aya.
Sasa nimeenda, ni Sunday, nimeendaenda hivi, nimejipata nimeingia tu ya church, nimekaa hapo kando. Kukaa hapo kando naona tunaimba imba, nobody's playing that piano. Unajua ukiwa unajua kitu kuna venye inakuuma uma, wewe siuende, siuende, siuseme, siuseme.
Unajifanyanga kidogo.
So mimi nimeingia nimekaa. Nikauliza kajamaa kalikuwa karibu na mimi, kwani ile kitu imeharibika? Si sasa iko pale, you know wenye wana position keyboard kwa church, ile kitu kwani imeharibika? Sasa the guy badala anijibu akaniambia, pastor, kuna mtu hapa anajua.
Hey!
Mimi sijasema hivyo, mimi nimeuliza imeharibika. So nikasema maybe it's God doing it. Mimi nikaenda, kumbe they had bought a new piano, ndio imetolewa kwa box.
Oh. Hiyo ilikuwa ni keyboard gani by that time? Kama unazika.
Ilikuwa zile tunaita East 2 275.
Nimeikumbuka tu tudogo tule tu.
E2 275. Sasa wamefurahi, wamebuy keyboard.
Keyboard.
Kumbe I'm an answered prayer that I don't know. Mungu, tunanunua keyboard na utuletee mtu wa kucheza.
Oh.
Unajua sasa they were praying before I came.
Aya. Aha.
So they looked at me like an answered.
Unanswered prayer.
Mungu ametuletea keyboard siku ya kwanza na ameleta mtu wa kucheza.
Kwa kucheza.
That's why they felt compelled. Let us appreciate. They were not paying me. Ay, wacha tushukuru Bwana.
Oh.
Sasa hiyo mimi nimepiga hiyo kanisa ilikuwa inaimba Kikuyu mingi. Unajua pale Nairobi watu wakiingianga hizo zao za nyumbani, hata kama ni sijaisikia Wakisii by the way wanakuwa na nyimbo za sifa za church.
Sijaziona sana pale Nairobi, mostly sijua ni Waluya, Wajaluo na Wakikuyu, Kegosho.
Sija, lakini kuna Wajaluo, Waluya na Wakikuyu wakiingia hizo zao wanaweza piga paka sasa nikapata wameingia hizo sasa.
So mimi hata kama nacheza piano sijaicheza hizo. Nang'ang'ana tu. Rana, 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 rana. Alafu nikaangukia ile church yenyewe hata ukipotea, as long as they hear kuna cheza, wamefurahia.
Bora uingie na tune. Ah, kuna Hii ni kwa wacheza keyboard. Sijui kama umeicheza keyboard, umefikia
Nyimbo ngumu.
nyimbo ngumu, lakini unatandika, lakini watu wako tu zile za kina Niko wanafaa kusikia hii.
Yani they are so excited. Zile zilikuwa tunapiga tu drum, tule tu around.
Yes.
Drum zimewekwa hapo na mavijiti sasa wewe ndio drum.
Oh. Wewe. Ai.
Alafu sasa hiyo tempo, hiyo keyboard, by then hiyo keyboard used to sound good. Sasa hii uwekewa tu unaweza shtuka.
Oh. Zile za ibi za uf, uf, uf.
Tuta, tuta, tuta.
Hiyo ni uterus. Au hamwezi elewa hizo. Hizo ni wacheza keyboard wanaelewa. Uterus ibiza.
So hii ilikuwa inasifika, unaweka tu speed. Yaani alafu yenyewe hiyo beat uzuri wake hata ukigonga tu tuta, upige tan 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 tan. Unajua people still dance.
What dance, sure.
Hawana shida. So nikaingia. When I did that, nikasema kumbe hii kitu inaweza nisaidia.
Oh.
Kumbe hii kitu inaweza nisaidia, because up to that point ambao unaangalia una kitu, a lot had transpired until una feel I need to do something with my life, because nimejaribu, umemaliza labda shule, umejaribu kuongea na aunties uone kama watakusaidia mahali, unaona maybe pia wako na changamoto, ama maybe you feel maybe they are not giving you the first priority because wako na priorities zingine.
Sure. Yes.
Unajua mzazi yote priority yake ya kwanza ni mtoto wake kabla aende kwa jirani, mtoto mwingine.
Yes.
So I found myself in Nairobi. I went there, nikaanza sasa hizo kuhustle. Nilipocheza, that church invited me back on the following Sunday. But I think I did not went back. Sikurudi pale. I did not go back. So when I did not go back, I chose to...
Yaani haukuwa unataka kama 500 tena?
No, unajua 500 ni ya Sunday to Sunday. Na hawajasema watakuwa wananipatia 500. They appreciated me and they just can welcome. So it was not a guarantee that I'm going for the 500.
Oh. Okay.
Ilikuwa tu.
Hiyo Sunday ilikupata wapi?
Sasa mimi ndo nikakaa nikasema, huh? Nikaenda hoteli ingine, nakumbuka nilienda hoteli.
Na hiyo 500?
Sasa unajua wakati ugali na kitu fulani wanaita wariongo ilikuwa inauzwa 40 bob, alafu ugali ingine kubwa.
Ewe na Wariongo, 40 bob. Kubwa mlima.
Hey, acha sasa.
Unajua kwanza ukiingia hapa chini Muthurwa wanakuambia ugali mlima kwanza.
Nikaenda, unajua sasa wananipatia 500, nilikuwa nasikia njaa, nikaenda hiyo hoteli. Nikaitisha wariongo. Mimi sijui wariongo ilikuwanga nini, but ilikuwa tu tamu.
Wewe ni kwamba tu.
Na kiugali hapo nikakula, nikakula, nikakula. Hey, for the first time nimelipa pesa wakanirudishia change, nikaa kwa mfuko.
Kai.
Nikasema maisha inaweza badilika. Nikikimbia tu mbele kidogo. Katika hiyo harakati ya kupiganga piano kwenye makanisa, nikaingia kanisa, nilikuwa naenda hii kanisa napiga, nikapata kuna something in common. When you play a piano in a church, they are always interested to sit down and with you discuss venye utaendelea kukaa hapo. So this one now brought another mentality.
Okay.
Hata kama mambo yamechange, sija achieve, I want to be a doctor, I want to be a pilot, ile ilikuwa nifanye, maybe God had prepared me for this without my knowledge.
Okay.
Because at first nikianza nilisema I used to do this stuff, but haikuwa sana katika uzito wa maisha. Unaifanya tu because una feel niko na kapassion, acha tu nifanye, uende ukae.
Yeah, juu niko passion tu kidogo.
But sasa hapa ndio nikaanza kuona there's something happening here. Maybe I was being prepared for this direction early in advance. Because kama ni keys nilikuwa nacheza na nilikuwa naweza enda, na I felt huu wakati kulikuwa na pianist wachache. Kuna enzi bwana hii Kenya kulikuwa na pianist wachache.
Oho.
Yaani ukionekana unaweza cheza piano uende crusade. Ai, wewe ni gold.
Si kama siku hizi wamejaa hapa kama
Wakati zile nyimbo zilitokeanga, zile nyimbo za tulikuwa tunaimba nyimbo zile za kuna hizi nyimbo zilitokeanga zenye sasa kila crusade kama unajua kucheza wewe ni pianist.
oh, mambo sawa sawa.
Hizi za kuna hizi zinaitwaje? Landa landa wa milele wa milele Mungu wa baraka.
Ele Mungu wa
Alafu kuna hii ya ten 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 ten. Hiyo kitu ilikuwa inasumbua keyboard.
hakuna Mungu kama kwanza ukipata keyboard ana dance kabisa, mpaka anapiga keyboard.
Hakuna Mungu kama wewe. Hapo uko sawa, hapo uko sawa. Lakini ikifika wa baraka pem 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 pem.
Watu waki
Hapo sasa. Nakumbuka tulikaa chini tunajifunza hiyo part kwa keyboard. Unajua sasa keyboard huo wakati ulikuwa ukionekana unapiga bass, unapiga pandei rhythm, na saa zingine unageuza rhythm, unapiga solo.
Unageuza
Watu wanakuona kwa crusade.
alafu unalalisha bebes.
Ile
Watu wanaangalia sasa, bas kumekujwa.
Alafu unajua by that time ninakumbuka hata wacheza keyboard kuna hii style ya tu du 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 tu tu.
Kumekujwa. Kukakuja keyboard zingine zinaitwa 350. Hizo zilikuwa nawekwa kitu kingine tunaweka diskette.
Diskettes. Diskette, yeah, ilikuwa ya white Yamaha.
Sasa unakuja uko na madiskette, unajua diskette ilikuwa storage. Diskette inachukua bit moja ama mbili unaweka. Uko na ya praise. Alafu sijui mimi hizo diskette with the time unakuja kupata zilikuwa na shida. Unajua ulikuwa unafika kwa crusade ukiweka inakataa kusoma. Kumbe hiyo keyboard imechoko na wewe hizo style zako zote unajua kucheza na hiyo beat. Sasa hii tuchikiekwa hakuna idea. Unaenda crusade unapata unaweka diskette inaandika error. Unajua kumeharibika, kumeharibika, style zangu zote leo sitafanya hapa. So it was tukaenda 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 tukawa sasa tunapiga. Kukawa kuna maband zenye mtu unaitwa kuja uingie kwa hii band, kuja uingie kwa hii band, kuja nilimeenda tu band.
Oh.
Nimeenda tu band. Nikaingia tu band, nimeenda mpaka band za secular.
Oh.
Wacha si mimi sasa nimepiga muziki mpaka kwa mahoteli.
Wewe, zile ma live band sasa.
Wacha hizo za church, zile majazz jazz jazz hivi nini. Sasa mimi nilikuwa napiga anything that is in my table.
Bora ikuletee nini?
Bora unaambiwa kuna marupurupu.
Kwa kakitu. Wewe.
Nikakuja nikapata kuna kwanga, unakumbuka wakina Les Wanyika?
Yes, the band.
Afro mama.
Afro Afro mama mtoto wa Kisagani.
Kulikuwa na yake ndogo inaitwa Wana Wanyika. I was a member on that band.
Oh. Oh.
Mimi nilikuwa member.
Hadi umepiga kwa hii band ya Wana Wanyika, wamepiga shughuli pale, but mostly walikuwa wanapiga I think ni cover za Les.
Sijui wenye wako saini akina nani, but wakati tulikuwa na jamaa wengine wanaitwa akina Kiba, wazee wengine.
Sahi hapa.
Kuna ule mzee aliaga alikuwa anaitwa ule sura mbaya hivi anaitwa Remi Ongala.
Kinyonga ama Remi Ongala? Remi Ongala.
Remi Ongala, kuna bassist wake hapo mwenye alipiganga na hiyo bass iko tu unique.
Tomalanga ama nani?
I was in that, nilikuwa na hao majamaa.
Oh. Hey, I tell you our good people, watu wako na safari.
So bado sijafikiria production.
Wakati wetu inakimbia. Ah, hadi kupiga kwa band.
Bado.
Hadi kwa hiyo ya Wanyika.
Sijafikiria production hata haijakuja.
Woi.
Sasa mimi nimekaa, nimekaa, nimekaa. Ndio baadaye sasa nikiabudu kanisa ingine, nikasema acha niwe nafunza funza piano hapa nje. Funza funza piano hapa nje.
Okay. Na unalipwa kidogo pia.
Nilikomboa ka nyumba, ka single room, nikaweka tu piano ndani. Kufunza funza piano zile, nikakuja nikapata madam fulani tu akuja akauliza, na mna recording nyimbo?
Oh. Woi.
Sasa ndiye akaleta tena another idea, kwani nyimbo zinarekodiwanga? Nilikuwa na program kwa piano, unajua programming, unaweza program nini.
Programming.
So ilipokuja hiyo swali ndio nikaanza pia kuiwakia. So mimi my progress imekuwa ni kama Mungu anakutumia tu, unakuja kuni challenge. Do you do this? You will start doing it.
Wa.
You start doing. So production, it's another whole big story, but nikaanza pole pole.
Shikilia hapo mpenzi mtazamaji, this is the first segment ya Unamjua. Je, unamjua? Tuko na producer Marita, tunamaliza kipindi cha kwanza, tunaingia kipindi cha pili ili kuweza kujua mengi na zaidi kuhusu safari yake ya production hadi wakati huu. Asante.